Elezea. Tuko hapa leo tunamsikiliza Baraka Bahati anatuambia historia ya mziki wake ilianzia wapi. Mhm.
Ya historia ya mziki wangu, namna ambavyo nimeanza kumtumikia Mungu. Mimi nilikuwa ni mgonjwa, nilikuwa ni mgonjwa wa kifafa.
Mm.
Hivyo ule ugonjwa ulinitesa sana. Nilikuwa ninaanguka tu, najikuta nimesha sijielewi, sijifahamu, wazazi wameshanichukua wameniweka.
Mm. Mm. Mm.
So ile hali ilinitesa sana, wazazi wangu hawakuwa na namna cha kunisaidia.
Mhm.
Lakini kwa sababu mimi nilikuwa nimelibeba kusudi la Mungu na sikujua wakati ule kwamba nimelibeba kusudi la Mungu.
Mm.
Then siku zilipoendelea kwenda, nilisafiri kutoka kijijini, nikawa nimeenda sehemu fulani wanapaita Katoro.
Mhm. Mm.
Nikaishi pale Katoro kwa mjomba wangu.
Ndiyo.
Kiukweli nimeishi pale nikapitia hali ya mateso kutokana na ule ugonjwa wangu. Mateso yalizidi, lakini nikawa nimemwambia Mungu basi naomba unikumbuke.
Mm.
Huku nikiangalia familia yetu haina uwezo wa kunipeleka hospitali kubwa.
Mm.
Nikawa nimemwambia Mungu nisaidie, lakini bado hata namna ya kumtumikia Mungu nilikuwa sijamfahamu Mungu ni nani zaidi.
Mm.
Lakini kadri ambavyo niliendelea kuwa kabla nilivyoendelea kuteseka na ule ugonjwa, ikatokea neema siku moja nikawa nimepata kazi kwa askari mmoja anaitwa Afande Matutu.
Ndiyo. Mm.
Nilipofika pale nimefanya kazi kama mwezi mmoja.
Mhm.
Nikapata neema ya kuingia kuna kanisa linaitwa Calvary Assemblies of God kwa mchungaji Paulo Kachwele pale Katoro.
Ndiyo. Mm. Mm.
Mungu akaanza kunitumia pale, akaanza kunisaidia, watumishi wake wakawa wananiombea.
Mm.
Kadiri ambavyo nilivyokuwa naendelea sasa kumjua Mungu, basi Mungu akamtumia mtumishi wake mchungaji Paulo Kachwele, akawa ameniombea.
Ndiyo. Mm.
Siku hiyo nafunguliwa, kwa kweli sitoisahau kwenye maisha yangu.
Aha.
Ni siku ambayo sikujua kama ningelifunguliwa, lakini namshukuru sana Mungu kwa kunifungua ule ugonjwa toka ameniombea mchungaji Paulo Kachwele.
Mm.
Basi hapo ndipo Mungu aliniambia kuwa kwamba nimeamua kukufungua leo, nataka unitumikie kwa njia ya uimbaji. Sikujua wakati ule kwamba mimi ni mwimbaji, lakini nilikuwa ni mwimbaji ambaye ninaimba kwenye kwaya hizi.
Eh. Okay, kabla tujafika huko kwanza, wakati unaombewa na huo ugonjwa ulikutesa kwa muda gani, lakini pia uliombewa mwaka gani?
Nadhani ni 2020.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kwa mtu ambaye haelewi, umezungumza ulifunguliwa. Kuna mwingine sasa hivi anakusikiliza yeye hajaokoka lakini anasikiliza. Anatamani kujua ulifunguliwa vipi?
Kwa mimi binafsi, jambo la kwanza kabisa nilivyoingia kanisani, nilimwambia Mungu kama nimeamua kuja leo kanisani, basi naomba unikumbuke kwenye ugonjwa wangu nipone, niwe kama watu wengine basi.
Mm. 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 Mm.
Basi yale maneno yangu, najua Biblia inasema kuwa kwamba kinywa kinaumba.
Mhm.
Na kwa sababu kinywa kinaumba, kwa hiyo yawezekana jinsi ambavyo nilitamka mimi, yawezekana nilitamka kwa hali ya kawaida, ya, lakini kumbe kupitia yale maneno basi yakawa na kibali mbele za Mungu, na wakati wa Mungu ukifika nadhani hakuna kitu kinashindikana.
Mm. Uponyaji. Mm. Wow, jamani umesikiliza shuhuda hiyo nzuri kabisa. Nakwambia alikuwa anaumwa ugonjwa wa kifafa kwa muda mrefu, lakini mwaka 2020 alienda kanisani akaombewa, hatimaye tunamsikia leo hapa na amekuwa mwimbaji mzuri ambaye amefanya wimbo mzuri pia utausikiliza hapa. Alimshirikisha ndugu yetu, utamjua baadaye wakati wake utakapofika. Lakini pia kubwa na la msingi, alijinenea vitu vizuri, alijitamkia maneno kwamba Mungu, kama umeniteua mimi kukutumikia, utaniponya pia ugonjwa huu na nitapona na nitakutumikia daima. Mpaka leo yuko hapa Mtawala Radio na anaendelea kutupa shuhuda yake. Wa ugonjwa ulikutesa kwa muda gani? Hapo nimekuuliza na hujajibu.
Ule ugonjwa umenitesa ndani kama ya miaka 4.
Mimi nikajua labda ulizaliwa hivyo, mwisho wa siku ukaupata ukubwani.
Hapana.
Mm.
Ya nimezaliwa niko mzima, lakini nilipofikisha miaka 10 na nadhani 14, 15 hivi.
Mhm. Mm.
Ya. Ndipo ule ugonjwa ukawa unanisumbua sana.
Mm.
Lakini Mungu alinisaidia, alinikumbuka.
Okay.
Yeah.
Patrick.